Na mtazamaji, siku chache zilizopita William Samoei Ruto alifanya mkutano na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule manyumbani kwake Ichaweri, Kiambu County. Na kuna mambo fulani ambayo waliyazungumzia hasa kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto angewateua baadhi ya marafiki wa Uhuru Kenyatta kama mawaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hapo awali habari zilikuwa zinasema kwamba Muhoho Kenyatta nduguye Uhuru Kenyatta huenda akapata nafasi ya uwaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini haikufanyika hivyo, na badala yake William Samoei Ruto bado alimpea cheo kikubwa na kumteua Muhoho Kenyatta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa kuna majina mengine ambayo yalikuwa yamependekezwa ili yateuliwe na William Samoei Ruto katika baraza lake la mawaziri. Mutahi Kagwe ni mmoja ya mawaziri ambao siku ya leo wameteuliwa kama mawaziri na kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo vile ambavyo kulikuwa na maoni tofauti kuhusiana na ule mkutano wa Ichaweri ambao ulifanyika kati ya William Samoei Ruto na Ruto, tayari matunda yake yameanza kutokea. Haukuwa tu mkutano ambao ulikuwa unafanywa bila sababu, lakini nia yake ilikuwa ni kutengeneza njia vile ambavyo hawa marafiki wa Uhuru Kenyatta wataingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama mawaziri. Na siku ya leo William Samoei Ruto amefanya mageuzi tena katika lile baraza lake la mawaziri, ambapo sasa hivi amewahusisha mawaziri wengine watatu kutoka pale Mlima Kenya. Unajua hii yote William Samoei Ruto anafanya kwa sababu anajua watu wa Mlima Kenya wamepoteza imani na yeye baada tu ya kumbandua Rigathi Gachagua. Na sasa ili ahakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wanaendelea kumkubali, ni lazima atafute njia ya kuwafurahisha kwa kuwateua viongozi wengi kutoka pale Mlima Kenya, ndiposa hawa viongozi waweze kumwezesha yeye kuchaguliwa tena na watu wa Mlima Kenya ifikapo pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakupeleka tu polepole nikusomee ni kina nani hawa ambao wamejiunga na serikali ya William Samoei Ruto kama mawaziri wapya, na pia ni reshuffling gani ambayo imefanywa kwa baadhi ya wale mawaziri ambao walikuwa, ndiposa hawa mawaziri kutoka kwa Uhuru Kenyatta na wao waweze kuingia katika ili baraza la mawaziri lake William Samoei Ruto. Kumbuka kuna ile nafasi ya usalama wa mambo ya ndani ama ile CS Interior. Hiyo wizara ilikuwa haina mtu ambaye alikuwa anaishikilia baada ya Kithure Kindiki kuteuliwa kama naibu wa rais na kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama deputy president. Na sasa ile nafasi yake ilipobaki wazi, Wakenya walikuwa nadhani ya kwamba Mutahi Kagwe ndio angekuja kupata ile nafasi, lakini mtazamaji, haijafanyika hivyo, ingawaje Mutahi Kagwe bado ameingizwa katika baraza la mawaziri lake William Samoei Ruto. Na nitaanza tu mtazamaji wangu, Mutahi Kagwe sasa hivi ndio waziri mpya katika wizara ya kilimo hapa nchini Kenya. Lee Kinyanjui, hao wote ni wa kutoka Mlima Kenya ambao ninakusomea mtazamaji. Lee Kinyanjui aliyekuwa gavana wa Nakuru naye ameingia katika wizara ya Trade and Industry. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama William Kabogo. Kabogo naye amepewa Cabinet Secretary, Ministry of Information, Communications and the Digital Economy. Salim Mvurya amepewa Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. Kipchumba Murkomen ambaye alikuwa anashikilia katika ile wizara ya sport, naye sasa ndio amechukua ile nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani, nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa na Kithure Kindiki hapo awali. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, baada ya ule mkutano ambao ulifanywa kati ya William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta, kuna hawa mawaziri watatu ambao wameingia ndani ya serikali. Wengi wao walikuwa ni marafiki wa karibu wa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kama Mutahi Kagwe, fununu zilianza kusambaa kitambo sana ya kwamba huenda akateuliwa kama cabinet secretary na William Samoei Ruto, na hatimaye imeweza kufanyika hivyo. Lisemalo lipo na kama halipo laja, na tayari Unaona William Samoei Ruto ameanza kutimiza baadhi ya zile ahadi ambazo alimuahidi Uhuru Kenyatta wakati walikutana kule Ichaweri na kufanya mkutano. Hii ni kumaanisha kwamba, mtazamaji wangu, sasa upinzani hapa nchini Kenya unazidi kudidimia. Wale viongozi wa vyama vikubwa vya kisiasa hapa nchini Kenya wanazidi kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Chama cha ODM ndio kilianza kuingia ndani ya serikali. Jubilee nayo ndio hiyo imefuata. Kumaanisha kwamba sasa William Samoei Ruto anajua kabisa upinzani umeanza kupungua dhidi ya serikali yake. Wale wengine ambao wamebaki kama kina Kalonzo, kina Gachagua, kina Eugene Wamalwa, hao tu ndio wamebaki wakikosoa serikali. Kumbuka chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wenzake kina Jeremiah Kioni wamekuwa pamoja na Kalonzo Musyoka wakipinga serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa tayari William Samoei Ruto ameanza kumleta huyu Uhuru Kenyatta ndani ya serikali kwa kuanza kuwateua baadhi ya wale mawaziri ambao amewahi kufanya kazi nao katika ile serikali ya Jubilee, sasa amewaleta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hii yote ni kwa manufaa yake mwenyewe William Samoei Ruto. Anajua vizuri kabisa bila support ya watu wa Mlima Kenya pale mwaka wa 2027 itakuwa ni vigumu kwake kushinda kiti cha urais kwa muhula wa pili. Lakini nayo ground imebadilika, mtazamaji wangu, hata afanye vipi, hakuna vile ambavyo wananchi watarudia makosa ya kumpigia kura William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Unajua hawa viongozi wote ambao wanaingia ndani ya serikali wanaingia kwa sababu ya manufaa wao wenyewe. Kwa mfano, na kupea mfano mtazamaji, na wale viongozi wa ODM kabla hawajaingia ndani ya serikali walikuwa kipaumbele kutetea wananchi wapate haki, walikuwa kipaumbele kukashifu serikali ya William Samoei Ruto. Lakini punde tu walipoingia ndani ya serikali walikimya na wakaanza kukubaliana na yale mambo ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto, kukubaliana na zile ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, hata kama ni ajenda ambazo zinakuja kumdhulumu na kumuumiza mwananchi wa kawaida, unapata kwamba wanaendelea kukubali kwa sababu wapo ndani ya serikali na wanakula meza moja na William Samoei Ruto mwenyewe. Na sasa William Samoei Ruto anaendelea kutafuta wale maadui wake wa kisiasa na kuwaleta ndani ya serikali. Unaona sasa hivi mtazamaji wangu, mambo mengi yamekuwa yakipitishwa ndani ya serikali kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanakosoa serikali wameingizwa ndani ya serikali, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu wao kuendelea kukosoa serikali ambayo ndio inawalipa. Na tayari unaona naye rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta naye ndio huyo amevutwa, ameingizwa ndani ya serikali. Uhuru Kenyatta ambaye wananchi wengi ama Wakenya hawakudhani ya kwamba siku moja angekuja kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ndio huyu sasa, wenzake, ndugu yake wote wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kama mawaziri. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Sijui kama itakuwa rahisi kwa wananchi kufuata hawa viongozi ndani ya serikali, serikali ambayo imekuwa ikitunyanyasa, serikali ambayo imekuwa ikifanya kinyume na vile ambavyo ilituahidi pale mwaka wa 2022. Sijui kama itakuwa ni rahisi wananchi kuingia ndani ya serikali tena na kumpigia William Samoei Ruto kura kwa muhula wa pili ifikapo mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.